Ni kukatika kwa umeme. Na nikisema hivyo najua kuna watu huko wanasema unakatika sana umeme, vipi, tumejipangaje?
Ya, ni kushukuru, lakini wananchi wakati fulani na wengine wanapata taarifa na wengine hawapati taarifa kutokana na ukubwa, lakini tunajitahidi kama TANESCO kuhakikisha kila mtu anapata taarifa. Si muda wote umeme unapokuwa haupo ni tatizo limetokea.
Taarifa za Okay.
Wakati fulani kama kuna kukatika na kuzima ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Na kuna wakati tunazima na kuna wakati unakatika. Sasa hivyo vyote kama mtu anajua unakatika katika. Kwa mfano tumekuwa na maboresho ya miundombinu, lazima tuzime. Hatuwezi kufanya maboresho wakati umeme upo.
Okay.
Tutaua watu. Lakini sio hivyo tu, tuna wenzetu wa TTCL wanaendelea na maboresho kwa maana ya kupitisha mkongo wa taifa, nao wanapisha kwenye miundombinu yetu, kwa hiyo lazima tuzime. Nafikiri watu wa Kahama wameona na tumetoa ratiba, na saa hizi tume advance kidogo. Tunatoa ratiba ya wiki mbili mbele na wanaiona kwamba juma, kwa mfano tumekuwa na kipindi tunazima Jumanne, this time Jumapili tutazima tena. Kwa hiyo tunazima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inakuwa vizuri. Ukiangalia wiki nzima umeme upo. Kwa hiyo hatuwezi kukataa kwamba kunaweza kutokea changamoto ndogo, hitilafu. Palipo na mengi lazima vigombe vinagongana. Kwa hiyo miundombinu ni mikubwa na kama unavyoona, kwa hiyo hitilafu zinakuwepo, lakini kama TANESCO tumejipanga na unavyoona hasa hivi mvua zinanyesha, umeme upo na hata studio utumii generator, umeme generator mkaa sawa.
Bwana, hapo tunawasifu hizi
Mambo mazuri. Kwa hiyo ni mambo mazuri. Kwa hiyo wananchi wasiwe na shaka, tunaendelea mahala ambapo tunaamini ya kwamba kila kitu kitakaa sawa. Nakushukuru sana.
Okay, sawa, asante. Na tuna moja kwa moja kuzungumzia maboresho.
Kwa mkoa wetu wa Shinyanga kama ilivyo mikoa mingine ya KITANESCO, tulikuwa tuna zoezi hili la maboresho ya mfumo wa luku na maboresho ya mita za luku mwezi Mei mwaka huu. Mpaka sasa hivi ni karibia asilimia 93 ya wateja wetu kwa mkoa mzima wa Shinyanga tayari wameshafanya maboresho kwenye mita zao za luku. Takribani wateja zaidi ya 96,000 ambao sisi tunahudumia katika mkoa wetu, kwa asilimia 93 tayari wameshafanya maboresho. Sasa leo sisi tumekuja kwa ajili ya kuwakumbusha wale wachache ambao wamebaki hawajafanya maboresho kwenye mita zao hizo 7%.
Hizo asilimia 7 zimebaki.
Kwa maana kwamba hili zoezi la maboresho linaenda kwenda tamati kesho kutwa baada ya siku tatu, I mean, siku tatu, siku mbili.
Okay. Siku mbili.
Tarehe 24 Novemba, 24 Novemba zoezi hilo litafikia tamati.
Tarehe 24, okay.
Kwa hiyo tunawakumbusha wale ambao hawajafanya maboresho ya mita zao ya huku wafanye maboresho. Sasa wanafanya vipi maboresho?
Ndio.
Njia pekee ya kuweza kufanya maboresho ya mita zao za luku ni kuweza kununua umeme mara moja. Mteja wetu anapaswa kununua umeme, na atakaponunua umeme atatumiwa tarakimu ambazo zipo kwenye mafungu matatu, ambazo hizo tarakimu ataziingiza kwenye mita yake kwa kutumia ile remote au CIU kwa mpangilio, na kila fungu linakuwa na tarakimu 20. Kwa fungu la kwanza akishaingiza kwenye remote au kwenye mita, atabonyeza kitufe cha kukubali, aidha alama ya reli au ule mshale. Ataingiza tena fungu la pili, atabonyeza kitufe cha kukubali na atamalizia fungu la tatu, atakubali. Sasa haya mafungu matatu, mafungu mawili ya kwanza ni kwa ajili ya maboresho na fungu la mwisho ni kwa ajili ya umeme ule ambao mteja amepanga kununua ili aweze kuutumia.
Okay.
Na tunafanya maboresho haya kwa sababu moja ya msingi, tunaendana na mabadiliko ya kiteknolojia duniani. Tunataka tufikie vile viwango vya kimataifa vya mifumo ya luku, kwamba mifumo ya luku ni masuala ya kiteknolojia kama zilivyokuwa teknolojia nyingine zina advance hadi siku zinavyozidi kwenda. Kwa na sisi tumelazimika kuweza kufanya maboresho ya mfumo wetu mzima wa luku pamoja na mita zetu ambazo zinahudumia wateja ili ziendane na viwango vya kimataifa vya mfumo wa luku. Lakini pia maboresho haya yatawezesha mfumo wetu mzima wa luku pamoja na mita zetu za wateja kuwa na ufanisi zaidi, lakini vile vile kuwa na usalama. Kwa hiyo tunawasihi wateja wetu ambao bado hawajafanya hayo maboresho waweze kufanya maboresho ili mita zao ziwe na usalama, lakini ziwe na ufanisi zaidi.
Pia kwa hasa wateja wetu kwa kipindi hiki ambacho mvua inanyesha, kama ulivyosema tunaingia kwenye mvua, Basi kuna wateja wanakuwa na tabia za kukata miti, kupruni matawi mengine yanakuwa karibu na waya zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hicho kitu wajaribu kutoa taarifa TANESCO ili tuweke mazingira ya kiusalama ili wasije kuweza kupoteza maisha, kwa sababu miti inapokusana na nyaya za umeme zikiwa na umeme ni rahisi sana mwananchi kufa. Lakini pia kunapotokea changamoto, huenda nguzo yetu imelala chochote kile, tunaomba basi kama zile namba ambazo amezitoa 0748550000, basi waweze kupiga simu pale na sisi tutakuwa tayari kwa ajili ya kutoa msaada kwa ajili ya kusaidia hilo jambo liweze kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba miundombinu yetu kidogo pia tuilinde ili kazi inapoendelea basi na miundombinu yetu iweze kuwa salama. Kwa hiyo ni jambo hilo nitamani sana wananchi waweze kuelewa, kwa sababu umeme ni hatari na ukichezea basi utakuondoa. Kwa hiyo tunatamani kuona miundombinu yetu hatupati taarifa yoyote ya madhara kuhusu changamoto hiyo. Na jambo lingine naloliona nilokutana nalo katika mji wa Shinyanga, wengine wanapanda miti chini ya laini. Laini imepita, wamepanda miti ya maua na matunda. Kwa hiyo nafikiri tujitahidi sana kuepuka, maana umeme kwa kweli ni hatari. Kwa masuala ya usalama na hasa kipindi cha mvua na kipindi chote, basi tunaomba sana kama TANESCO tuwe kwa ushirikiano pamoja tuweze kuweka maisha yetu na watoto wetu salama. Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay, sawa.